Shalom. Waislamu, nilikuwa nimeuliza swali huyu jamaa, hiyo video ambayo na reply huyu ambayo anakomentia huyu jamaa, nilikuwa nimeuliza swali nikasema, Qur'ani imewaambia nyinyi Waislamu mumelazimishwa kufunga kama waliokuwa wakifunga kabla yenu. Hiyo nilikuwa nimesema, sawa. Nikauliza swali, hao waliokuwa wakifunga kabla yenu nyinyi Waislamu walikuwa ni kina nani? Kwa sababu mnajua Waislamu ndio umma ambao umekuja nyuma, si ndio? Kulikuwa kuna dini zingine zilikuwa zimetangulia mbele. Nikauliza swali, hao ambao walikuwa wanafunga huko, funga yao ilikuwa ni ya siku ngapi? Na walikuwa ni kina nani? Na walikuwa wanafunga wakitumia sheria ya kitabu gani ambao walikuwa wako kabla ya kina nani? Kabla ya Uislamu. Kwa sababu Qur'ani imewaambia mfunge, mmelazimishwa kufunga kama waliokuwa kabla yenu. Sasa hao waliokuwa kabla yenu walifunga siku ngapi? Funga yao ilikuwaje? Walifunga siku ngapi? Ilikuwa 30 kama hivyo mnavyofunga nyinyi? Alafu je, walifunga kwa majira gani? Kwa kutazama mwezi na nyota kama nyinyi? Halafu hao waliofunga, je, ni katika maandiko gani ama katika sheria gani walikuwa wanakula daku? Hao ambao walikuwa wanafunga wakila daku kama nyinyi mnavyofanya nyinyi Waislamu, ambao mkifunga mnafunga mchana peke yake, lakini usiku mnaweza kufanya lolote. Kwa mfano, kuna Muislamu mmoja alikuwa anamuelezea kuhusu swala la funga, yeye na kutoelewa kwake anasema eti Yesu alifunga, Yesu pia naye alifunga. Nikamwambia jambo la kwanza, kitu ambacho kinafanya saumu yenu nyinyi Waislamu na saumu ya Yesu ya tofauti ni mambo mawili. Kwanza, kasome Biblia vizuri, inasema hivi, Yesu alifunga mchana na usiku, mchana na usiku. Nyinyi Waislamu mnafanya hivyo, imewatoa. Yesu alifunga siku 40, nyinyi mnafunga ngapi? Hiyo imewatoa. Kwa hivyo, na hata kama kungekuwa kuna chakula hakungekuwa na daku, kwa sababu mfungo huo unafaa kuchukua straight 24 hours. Lakini Waislamu mnafika, kwa sababu Muislamu anaweza kula daku saa 12 na saa 12 akafuturu. That means ni masaa tu kadhaa hapa, na hiyo 24 hours haifiki. Kwa hivyo nikamuuliza swali, hao waliokuwa wakifunga hiyo saumu ambayo inafanana na nyinyi Waislamu leo hii ni kina nani hao? Nataka kutuonyeshe kwa ushahidi wa maandiko, sawa sawa. Eka hiyo kando, ukaja na maandiko hapa sasa, wanasema hivi, waliotangulia ni waliopewa kitabu, sawa sawa. Nyinyi mmepewa kitabu gani na Mungu mpaka tuwaige? Kafiri wewe. Akamaliza kuniita kafiri wewe. Wewe shehe wangu ni kumaanisha wewe husomi wewe, it's either husomi, uko Muislamu yule wa matusi ama Muislamu wa itikadi, lakini elimu ndani ya kichwa huna, isipokuwa pengine una majini peke yake, na kushuku sana ndani ya kichwa kuna majini, kwa sababu mtume wenu katika hadithi alisema hivi, mtafuata dira za waliowatangulia shibri kwa shibri, itakuwa hata watakapoingia katika mashimo ya burukenge mutawafuata humo. Muislamu mmoja akauliza, unamaanisha Mayahudi na Manasara? Mtume Muhammad akamwambia, kumbe nani? Ikimaanisha mnafaa kufuata nyayo za Mayahudi na Manasara shibli kwa shibli mpaka watakapoingia katika mashimo ya burukenge, mnafaa mwafuate huko. Kumaanisha hao ndio walifanya nini? Hao ndio waliotangulia. Wachana na hiyo, unasema waliotangulia ni waliopewa kitabu. Sasa nataka nikuletee hao waliopewa kitabu kulingana tu na Qur'ani yako, halafu utaniambia hao watu ni kina nani? Sawa sawa. Qur'ani 2:121 inasema wale katika ahli alkitabu tuliowapa Zaburi, Injili na Taurati. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna watu walipewa kitabu. Watu hao Qur'ani ukirudi katika Suratul Imran aya yake 19, hiyo aya ambayo inasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa sababu haki mmeongeza hapo ni Uislamu. Ukishuka chini inasema na waliopewa kitabu. Farsi akawaandika vizuri katika Qur'ani yake, katika tafsiri yake Farsi akasema waliopewa kitabu, akaandika Mayahudi na Manasara. Sawa sawa, huyo ni Farsi. Kisha hawa hawa watu wa kitabu katika Qur'ani 4:171 anasema ya ahli alkitabu la tahulu fi dinikum, ya kwamba enyi watu wa kitabu msipindukie mipaka katika nini? Katika dini yao. Na ukisoma katika Suratul Imran aya yake 84, watu wa ahli alkitabu ni watu ambao wana Mungu wao na ni watu ambao wana Mola wao tofauti na Allah. Sawa sawa, hawa watu wa kitabu. Sasa nataka nikupatie mtihani hapo. Hawa watu ambao wanasema ni watu wa kitabu na mimi si miongoni mwao, nataka nikuletee. Jambo la kwanza wanaitwa ahli alkitabu, sawa, wana kitabu chao. Jambo la pili, si Waislamu, kwa sababu wameambiwa katika sura ya 4 aya yake ya 171, enyi watu wa kitabu msipindukie mipaka katika dini yenu. Katika Suratul Imran aya yake ya 84 utakuta pia wana Mola wao hawa watu wa ahli kitabu, sawa, wana kitabu chao, si Waislamu na wako na Mola wao, sawa sawa, na waliwatangulia Waislamu kulingana na Qur'ani 16.
125 inasema jadiliana na watu waliopewa kitabu kabla ya wewe. Mfanye majadiliano. Inasema mjadiliane na watu waliopewa kitabu kabla ya nyinyi. Al-Muksi na Al-Barwani akawaandika kabisa watu aya katika hiyo aya ya 16 125, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika Mayahudi na Wakristo. Sasa iko hivi, katika hiyo mistari tu ambayo nimekupatia hizo aya, ni kwamba hao watu wa ahli kitabu wana kitabu chao. Hao watu wa ahli kitabu si Waislamu. Hao watu wa ahli kitabu wako na Mola wao. Hao watu wa ahli kitabu wako na dini yao. Sasa wewe ambao unasema mimi ni kafiri, si mimi, si miongoni mwa hao, nataka uniambie basi hao watu wa ahli kitabu ambao si Waislamu ambao waliwatangulia, kwa sababu Qur'ani ni Qur'ani 62 62 2 inasema amemleta kwa wengine miongoni mwao ambao bado kuungana nao, ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Qur'ani 19, Qur'ani 12 19 fafanuzi yake inasema, unaona kuuzana kulikuwa miaka 4000 kabla ya kuja dini hii ya Uislamu aliyokuja nayo nani? Alikuja nayo Muhammad. Kumaanisha kuna nini? Kuna dini zilizokuwa zimetangulia. 16 125 Barwani inasema jadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa ahli kitabu, Mayahudi na nani na Wakristo. Katika Suratul Imran aya yake ya 19 inasema hivi, na waliopewa kitabu ni Mayahudi na Manasara. Sasa wewe nataka unitajie wewe mwenyewe sasa, kulingana na maandiko yako ya Qur'ani, hao watu wa ahli kitabu ambao nasema mimi siko, watu hao ni kina nani? Sawa, alafu kamalizia kusema mimi ni kafiri. Sasa je, kama huyo Allah wenu alijua sisi ni makafiri, ni kwa sababu gani alisema mtufuate shibri kwa shibri mpaka tutakapoingia katika mashima mburukenge, mtatufuata humu? Jambo la pili, kama huyo Allah alijua ni kafiri, ukisoma katika Qur'ani 16 125 inasema jadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika Mayahudi na Wakristo. Sasa wewe unaendelea kusema ni kafiri, Allah yeye amekwambia wewe ujadiliane na sisi. Tena akatuambia katika Suratul Yunus aya yake ya 94 inasema hivi, ikiwa unayoshaka katika haya ulioteremshiwa, waulize watu wasomao kumbukumbu za vitabu kabla ya wewe, ambao ni kina nani? Mayahudi na Wakristo. Sasa shehe wangu, hizo aya tu kidogo hivi. Je, watu ahli kitabu ilikuwa ni kina nani? Na kwa nini huyo Allah aliwaambia muwafate shibri kwa shibri? Na ni kwa sababu gani wewe unakuja na maneno ukisema kafiri, ili hali hata hujajua maana ya kafiri ni nini? Maana ya kafiri ni mpingaji. Sasa kwa mfano, sisi Wakristo tulikuja kumpinga nani? Na sisi ndo tuliotangulia hapa ulimwenguni, tulikuja kumpinga nani? Na dini zetu ndo zilizotangulia, kwa sababu katika Qur'ani Muhammad amesema mimi nimekuja ili nishindane na dini zote zilizotangulia, kumaanisha Ukristo ulikuwa umeshatangulia, Uyahudi ushatangulia, ndio Uislamu ukaja nyuma. Ndio maana inasema katika Qur'ani Suratul Yusuf aya yake ya 20 fafanuzi yake inasema, unaona kuuzana kulikuwa miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Sasa kama sisi Wakristo tumewatangulia nyi Waislamu, tulikuwa tuna vitabu vyetu, tulikuwa tuna manabii wetu, sisi tulikuja kumpinga nani? Ni nyinyi Waislamu ndio mlikuja kumpinga, kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ishatangulia katika Yohana 13, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee awe na uzima wa milele. Muhammad akaja akasema, inamkinikaje Allah awe na mwana ili hali hana mke? Kafiri pamoja na nyinyi, kwa sababu ni mpingaji. Alishasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kaja Muislamu akasema inna dina indallahi Islam, mpingaji, kafiri. Kwa hivyo nyinyi Waislamu ndo makafiri pamoja na mtume wenu kafiri. Kwa sababu gani? Mlikuja kupinga kauli zilizotangulia za manabii na Mwenyezi Mungu zilizotangulia, mkaja mkafanya nini? Mkaja mkazigeuza nyinyi. Cha zaidi kabisa na kibaya alichokifanya Muhammad ambacho haiwezi kusamehewa ni kuja kusilimisha manabii wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wamekufa. Hicho ndio jambo baya ambalo litamuingiza finari jahannam halidina fia abadan, pamoja na wewe hapo usipoigeukia njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo, finari jahannam halidina fia abadan, kwa heri motoni.